Labda fungu langu halijapangwa bado.
Ningechukua maamuzi mabaya sana katika maisha yangu endapo ungekubali hiyo posa.
Nakupenda sana, ndio maana nimekataa. Nimekataa posa yao, wamekuja pale sina magari, si yani mimi siwataki wale.
Vivi, wamekuja mara ya kwanza, naamini watakuja mara ya pili. Vipi watapokuja mara ya pili kuileta hiyo posa?
Kwa nani sasa?
Si kwako?
Mimi siwezi kukubali. Nimeshakataa, nimemwambia mama sitaki. Nimemwambia mama mdogo sitaki. Hivyo nimekubali kugombana na wazazi wangu kwa sababu yako Mponji. Ujue nakupenda sana. Kwa hiyo kazi kwako kuendelea kuutunza moyo wangu.
Naingiwa na mashaka sana kuhusu hili jambo.
Mashaka? Mashaka juu ya nini Mponji?
Naona kama chakula chetu kinaingia nzi.
Usijali. Kwani kabla ya kijengewa nzi tayari nimeshafunika na kawa zuri. Kwa hiyo kipo sehemu salama. Yaani kwanza mimi najiuliza, unawezaje kuishi na mwanaume ambaye humpendi? Hauna hata hisia naye. Hiyo ndoa kweli inakuwaje huko ndani?
Hapo hamna ndoa. Mapenzi ni hisia.
Kabisa. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Asante.
Vivi, mimi nilikuwa nina ombi moja tu kwako. Unajua kwa sasa mambo yangu sio mazuri au mambo yetu sio mazuri. Tujilinde sana, usije ukapata ujauzito kipindi hiki, tusubiri mpaka ndoa ushike ujauzito.
Sawa, lakini tunatakiwa wote tuwe makini kwa sababu wewe ndo mtata. Ili baadaye hakuna kumlaumu mwenzio, tusilaumiane.
Ya, wanasema kama kweli unampenda basi utamlinda. Okay, sawa, mimi nitakulinda.
Asante.
Tumekaa sana huko, tungerudi zetu nyumbani.
Mbona bado mapema? Mimi nataka kusikia sauti za ndege wakiwa wanarudi jioni kulala.
Unajua,
Labda fungu langu halijapangwa bado.
Karibuni.
Asante. Mama, sisi tumekuja na ujio wetu huu, tumemleta huyu binti. Huyu binti yangu. Binti yangu mimi simuelewi vizuri. Na nilivyoona kwamba simuelewi vizuri, nikamchunguza kwa umakini zaidi. Nikagundua kwamba binti mjamzito. Nilivyomuuliza kuhusu ujauzito, akaniambia kwamba ujauzito wa mtoto wako ambaye ni Mponji Kulwa. Kwa hiyo sasa nimekuja wewe kama mzazi mwenzangu tujue kwamba tunafanyaje kuhusu hili swala.
Mponji, unasikia yanayosemekana hapa?
Ndio.
Unamfahamu huyo binti?
Ndio namfahamu.
Na hiyo mimba?
Mimba sio ya kwangu.
Una uhakika?
Ndio.
Kwani wale ni machizi wamepita nyumba ngapi mpaka kuja hapa?
Mama, hata mimi sio chizi kukataa ujauzito. Hii mimba mimi hainihusu, sio ya kwangu.
Kabisa?
Ndio.
Najua mimba huwa haikataliwi.
Hivi Mponji, Unasema kwamba mimba haikuhusu. Hivi unajua kwamba kuna siku nilishawahi kuwakuta wewe na mtoto wangu mkiwa njiani? Tena nimewakuta mkiwa kwenye mazingira ya kutatanisha. Lakini leo hii unakataa kwamba hii ujauzito wa mtoto wangu sio wa kwako wewe.
Mama Vivi, mimi hapa mtaani nina uwezo wa kuongozana na mtu yeyote. Kwa maana yake nikiongozana na mtu tu nampa ujauzito. Huu ujauzito mimi sio wa kwangu na sijui.
Mponji, wewe yaani unakataa kabisa bila hata aibu. Wewe ni mara ngapi dadangu anakukuta na binti yake? Ni mara ngapi huyu unamrudisha nyumbani usiku wa manane? Tena kuna siku nimekushuhudia kwa macho yangu saa 8 usiku unamsindikiza huyu. Ulimtoa wapi usiku huo?
Ama mdogo Vivi, usichokijua siku ile mimi nilikuwa natoka zangu kuangalia mpira na binti yenu Vivi alikuwa anatoka kwa wanaume zake. Mimi nilifanya kama msaada tu kumfikisha nyumbani kwao salama, ila kama wema wangu unaniponza sawa, mimi nilimsaidia tu.
Vivi, tuambie ukweli, hiyo mimba ni ya nani?
Mama mdogo, mimi sio chizi. Nimepita nyumba ngapi huko? Mponji, unanikataa leo?
Vivi, kwa nini usiambie ukweli? Mwenye ujauzito ni nani? Kwa nini unisingizie?
Siwezi kukusingizia wewe, siwezi kufanya dhambi kama hii mimi Mponji.
Mimba sio ya kwangu.
Hivi Mponji, una uhakika na hilo unaloliongea?
Mama Vivi, mimi kukuthibitishia kwamba ujauzito sio wangu, niko tayari kuapa na hapa eh.
Mponji.
We Mponji, angalia kiapo chako hiki. Unamwapia Mwenyezi Mungu. Unamkataa huyu binti kwamba mimba sio ya kwako. Angalia.
Mimba sio ya kwangu.
Serious?
Ndio.
Sio ya kwako.
Sio ya kwangu.
Unasikia Vivi? Huyu ndo mwanaume uliomchagua.
Hisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani
Ndo mwanaume uliompenda wewe. Lakini leo hii anakukatalia ujauzito, anasema kwamba ujauzito uliokuwa nao sio wa kwake yeye.
au kichwani yamemkuta maruhani. Mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea. Anazidi kunikandamiza mama kila siku zinavyosogea.
Mponji, mjaribu kuwa na utu.
Analala huko huko, siku nyingine arudi asikii nikiongea.
Basi kumbuka.
Sijui kanifanya nini, anachona nakaribia kufa, maana ndoto mbaya usoni mwangu kumeshatoka nyufa nazeeka
Hatukuja hapa kulia. Ndo mwanaume uliomtaka, mwanaume uliompenda na ukamchagua. Leo hii anakataa ujauzito uliokuwa nao. Yaani anaongea kabisa kwamba ujauzito uliokuwa nao sio wa kwake. Nyanyuka tuondoke. Amesha kukataa. Ameshasema ujauzito sio wa kwake. Nitaulea mimi huo ujauzito. Si umekataa unasema sio wa kwako? Haina shida.
Mama Vivi, mimi nitaongea naye.
Vivian, nyanyuka tuondoke.
Mama Mponji.
Nitaongea naye.
Nyanyuka twende. Hivi usikie anachokisema?
Mama Mponji, kaa chini vizuri na kijana wako. Mwelekeze kuwa mimba haikataliwi. Yaani ni bora hata angesema sina uhakika, tungejua tutamfikiria vipi. Ila kwa sababu amekataa, sawa. Sisi tunaenda, hii mimba tutailea.
hisi kama na mapepo, hata sijui
Twende, ndio ulichokuwa unakitafuta.
Ameshasema kwamba ujauzito sio wa kwake.
kitu gani au kichwani
Nyanyuka tuondoke. Hata ukilia haisaidii kitu.
Hiki ndio ulichokuwa
Na wala sio dawa.
kuta maruhani.
unakitafuta, umeshakipata.
Mimba hiyo.
Mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea.
Umeona? Kweli una uhakika unachokisema? Hebu kaa ujifikirie mara mbili. Unipe jibu, sawa?
Anazidi kunikandamiza mama kila siku zinavyosogea.
Kaa ujifikirie unipe jibu. Sitaki kudhalilishana hapa mtaani, kuaibishana.
Maana ndoto mbaya usoni mwangu
Umeona?
Sio mimba yangu.
kumeshatoka nyufa, nazeeka mimi kabla ya umri wangu.
Mimba huwa haikataliwi lakini. Hujakujulikana kwamba mimba ya kwako utasemaje?
Mama, mimi nishasema mimba sio ya kwangu.
Tutayaona. Mimi nimemaliza mama yako.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha.
Haya sasa mwanao, alolitaka amelipata sasa.
Na dada wewe acha, mimi hata sielewi hapa.
Nahisi kuvurugukiwa kabisa, yani sielewi.
Yaani mimi ndo unishindi. Yaani sijui hata nianzie wapi, nimalizie wapi. Vivi. Siku zote wahenga wanasema asiyefunzwa na mamae basi hufunzwa na ulimwengu. Sasa naona wewe mwanangu ulimwengu unakufunda. Si ukutaka kunisikiliza mimi. Wakati mimi nilichokuwa nakifanya ni chenye faida kwako. Nilikuwa natetea upande wako mwanangu. Swala nililokuwa nakushauri mimi sio swala baya kwa mtoto wa kike. Nilikuwa nakutengenezea maisha yako ya baadaye. Lakini mwisho wa siku ukaniona mimi ni mbaya. Kwa sababu ya huyo mponji wako. Tena kibaya zaidi, ukaamua kunitia aibu mimi, ukatuzalau mimi pamoja na mamako mdogo na wageni wote waliokuwepo pale. Ukanyanyuka mbele ya wageni. Sitaki kuolewa. Sasa kiko wapi? Ukaniona mjinga mimi, ukaona yule mponji ndo mwanaume ambaye wewe ndo uliojiona kwamba umempenda ndo mwenye maana sasa. Kiko wapi? Kiko wapi? Haya, ashakujaza sasa. Kakujaza na hataki. Unafanyaje? Mimi mama yako nina uwezo wa kulea mimba hiyo? Nyinyi wenyewe wawili mnanisumbua. Na walea hapa kwa shida. Leo tena na mzigo mwingine mwanangu.
Mimi sioni sababu ya wewe kumsema mtoto kiasi hiko. Na wala sioni sababu ya wewe kumgombeza mtoto mpaka anasononeka kiasi hiko. Kumbuka hili jambo ndo lishatokea. Wewe unadhani nitarudi nyuma? Au unadhani ukimsema, ukifanyaje, huyo mponji ndo atakuja kukubali tena hiyo mimba? Ametukataa mbele ya mama yake mzazi. Atakuja kutuelewa sisi? Alafu unapomsema huyo mtoto dada, na hiyo hali aliyokuwepo nayo, hivi unadhani anajisikiaje? Mimi naona kumgombeza sio njia ya kumfundisha, kwa sababu tulishaongea sana lakini hakutaka kutusikia. Na matokeo yake ndo hayo. Hivi unadhani huyo sasa hivi ana furaha gani ya maisha? Hapo alipo dada anajuta.
Alafu tutagombana. Nakwambia kabisa hapo tutagombana. Kwa hiyo wewe unatetea huyu ujinga wake, si ndivyo?
Sio kama natetea dada, lishatokea hili. Wewe unadhani tunafanyaje?
Kwa hiyo unaona alichokifanya ni sawa, si ndivyo?
Dada, sio sawa. Lakini ndo mtoto akashakosea.
Sasa na wewe nakwambia hivi, hii mimba utaitoa. Utaitoa. Mimi siwezi. Siwezi kulea watoto watatu wala siwezi kulea lijimimba.
Dada.
Niache kwanza. Siwezi kulea lijimimba la mtu mwingine uliloenda kulitafuta wewe kwa faida zako. Mimba utaitoa nakwambia. Mimi watoto wangu ni hawa wawili tu mnanitosha.
Dada. Dada.
He! Hivi una huruma? Unionee huruma maisha yangu mnavopigana kwa ajili ya kuwalea nyinyi. Leo hii mimi nianze kulea tena na tumbo la mtu mwingine, unaniongezea mizigo mingine mimi? Mimba utaitoa nakwambia.
Dada.
Nisikilize, usitake kumtetea. Usitake kumtetea, tutagombana sasa hivi. Usitetee vitu vya kijinga. Huyu kumbuka kwamba alikuwa ananikaidi mimi na wewe mwenyewe mbele yako ulikuwepo. Si alikuwa anajiona yeye ndo anajua zaidi. Hajui kwamba sisi ndo tumeanza kuliona jua. Sasa alichokipata kiko wapi?
Sasa dada.
Huyo mponji yeye mwenyewe ndo mimba kashakataa. Na nilikwambia kwamba hakusaidii chochote yule. Yeye mwenyewe pale alipo wala hatajielewi. Kweli wakwenda kumbebea mimba yule? Kwa hiyo umebeba huko ulilolibeba ndo ushakataliwa.
Dada.
Sasa mimi sasa kazi kwangu, si ndo maana yake?
Dada, hivi unataka kuniambia huyu ndo wa kwanza kukataliwa mimba? Au huyu ndo wa kwanza kuzaa mtoto na kulea mtoto ambaye atakuwa hana baba? Mbona unakuwa hivyo lakini? Mbona unaongea maneno magumu kiasi hiko kwa mtoto? Umuonee hata huruma. Kwa hiyo dada, unataka kuniambia mtoto akiunyea mkono unaukata, ubaki na ulemavu kwa sababu ndo ameunyea, alafu ni mtoto wako kweli? Nisikize nikwambie ndugu yangu, kumfokea sio njia. Hapa ni kukabiliana tu na hili lilokuwepo. Tupambane, tushirikiane, tulee hiyo mimba. Lakini unamwambia aitoe. Hivi unadhani huyo anajisikiaje? Na wewe unaujua kabisa dada uzazi. Mtu yupo kwenye hali hiyo, unamwambia maneno mazito kiasi hiko. Kumbuka huyo ni mwanao. Alafu unashindwa hata kumuonea huruma. Hebu muangalie kwanza hata anavyopungua. Muangalie muda wote anakaa. Unadhani huyu hajutii kwa kilichotokea?
Namsikiliza.
Eh?
Vivi, nisikilize nikwambie mwanangu. Usikae na mawazo. Usipende kuusononesha moyo wako. Kumbuka wewe unavyokaa kiunyonge, hata huyo mtoto aliyokuwa tumboni unamnyong'onyesha pia. Mimi naomba nikwambie kitu. Wewe sio wa kwanza kukataliwa mimba, na wala wewe hautakuwa wa kwanza kulea mtoto bila baba. Acha kukaa hiyo hali ya unyonge unyonge. Acha kuudhoofisha moyo wako. Pambana kama mwanamke, simama, muombe Mungu atakusaidia. Hiyo mimba itakuwa na utalea na mtoto vile vile atakuwa. Na mimi kama mama yako nitakusaidia kwa hali na mali, nitahakikisha maisha yako yanakuwa mazuri. Sawa mwanangu? Usilie mama, sawa? Mamako mzoee tu, hii hali itaisha, sawa?
Mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea. Anazidi kunikandamiza mama kila siku zinavyosogea. Analala huko huko, siku nyingine arudi asikini kiongea. Sijui ganifanya nini, ila anajiona karibia kufa, maana ndoto mbaya usoni mwangu kumeshatoka nyufa.
Mimba sio ya kwangu.
Nazeeka mimi kabla ya umri wangu, hazinitoshi ananiongezea majukumu.